Meanwhile, a section of members of parliament from Nairobi County now want the Nairobi City County government to compensate victims of the Gikomba fire that gutted businesses on Saturday night. Led by Embakasi North Member of Parliament James Gakuya, the lawmakers questioned the capacity of the country's disaster management team since the fire was only a short distance from the fire station. Two people lost their lives, while at least 17 sustained injuries. The cause of the fire still remains unknown. Here's that report.
Hii janga imekuwa ikijirudia kila wakati na serikali imekuwa ikiahidi kwamba itaweka mikakati mpaka kuweka hizo kamera za kuweza kuhakikisha kwamba wale ambayo wanatenda hizi vitendo wanaweza kamatwa na hizo kamera ili kujulikane chanzo za hii mashida ni gani. Yetu leo ni kusema pole kwa hawa walifariki, na tunaomba wale ambaye walipata majeraha waweze kupona haraka. Lakini tunauliza serikali kuu na serikali dogo, itawezekanaje janga inakuwa hapa CBD nje na moto inachomeka 10 hours bila moto kuwa under control? Na tunasema hiyo uzembe ni uzembe mno, na tunasema ni uhaba, na tunasema kwamba jukumu za serikali zote mbili ni kutenda kazi.